Ndoa katika Uislamu kuna ile lugha ya kisheria, kuna maneno mawili ambayo ndio yanatumika sana. Kuna neno zawaj, kuna neno nikah. Nafikiri wote mnayajua, au nikah ndio linajulikana sana. Leo kuna nikah hapo eh? Lakini zawaji na nikah zina maana moja. Kwa Kiswahili ndio tunasema kuoa, sawa eh? Au kuolewa, tukizungumzia kwa upande wa kina dada. Na neno nikah au zawaj ni maneno ambayo yanatokana na lugha ya Kiarabu, ambayo wanasema maana yake kwenye lugha ya Kiarabu ni kile kitendo cha vitu viwili kuingiliana. Yani hata miti, matawi ya miti yanapovaana, miti inapokuwa karibu karibu, ile miti matawi si yanaingiliana hivi, ile pia kwa Waarabu wanaita zawaji au nikah. Sawa? Kwa maana ni kitu kimeingiliana na kitu kingine. Sasa neno hili sheria ikalichukua ikaja ikalitumia katika kitendo cha mume na mke kuingia kwenye mkataba wa ndoa, kwa sababu mwanamume na mwanamke wanapoingia kwenye mkataba wa ndoa, maana yake wanakuwa kitu kimoja, wanakaribiana na kuvaana, kwa maana ya kuwa kitu kimoja. Mume na mke wanatengeneza kitu kimoja, wanatengeneza familia. Na wanapokaa hivyo kunakuwa tena hamna tena mipaka. Ile mipaka kati ya mwanamume na mwanamke ipo kabla ya ndoa. Ndoa ikishapita hakuna tena mipaka. Kukosekana ile mipaka na watu kuweza kukaribiana na kuwa kitu kimoja, ndio wakatumia lile neno nikah ambalo asili yake ni vitu kuingiliana, wakaja wakalitumia kwenye ndoa. Na hata kwenye Kiswahili tendo la ndoa linaitwa kuingiliana au kukutana kimwili. Yote ina maana ya ziwaji, kwa maana ya watu wamevaana. Katika sheria tunapozungumzia nikah tunazungumzia mkataba, mkataba ambao unaposainiwa matokeo yake ni kupatikana uhalali wa mume na mke hawa walioingia mkataba, kila mmoja kuwa halali kwa mwenzake. Si tunaelewana? Kabla mkataba huu haujaingiwa, mwanamume na mwanamke hawaruhusiwi kisheria kukaa pamoja kwa maana ya kuishi na kufanya yale ambayo hayaruhusiwi. Lakini mambo haya yote yanaruhusiwa baada ya kusaini huo mkataba. Kwa hiyo nikah katika sheria ni mkataba ambao unaleta uhalali wa kila mmoja kati ya mwanamume na mwanamke kuweza kukutana na mwenzake na wakafanya starehe zile ambazo zimeruhusiwa na sheria, ambazo kabla ya ndoa zilikuwa haziruhusiwi.